Naam, hii ni VOT Media. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Karibu sana siku hii leo tumepata bahati ya kutembelewa na mmoja ya mabondia, mmoja ya kijana mchakarikaji kabisa ambaye anatarajia kwenda kukichapa Bambino kunako tarehe 4 ya mwezi huu wa 5 ambao unakuja. Mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Naitwa nani watu tukufahamu?
Naitwa Alex Igo. Yeah.
Umejiandaje kwanza na pambano?
Maandalizi yako vizuri na wala sina hofu kuhusu mpinzani wangu kwa sababu mi najua kuvunja tu, sijui kupiga, najua kuvunja. Kwa kuhusu hapo sina shaka kabisa.
Unavunjaga nini?
Mi kazi yangu kuwatoa meno, kuwavunja mbavu, hivyo tu kumfanya kuvunja bandama basi.
Pambano la mwisho ambalo limepita ulimvunja mtu jino, tutarajie kitu gani katika pambano hili ambalo linakuja tarehe 4 pale Bambino jijini Mwanza?
Mi napenda tu kuahidi mashabiki wa tasnia ya ngumi wajitokeze kwa wingi tu kuja kushuhudia watu wanapigana, sio kucheza drama tena, tunapigana yani. Na tunapigana kuumizana yani. Kwa hiyo nawaahidi watapata burudani, wasizani wanakuja kuangalia watu ambao yani labda tunacheza kwaya au ni watu wa ngumi.
Unamtoa kwa point ama KO?
Kwanza kuhusu hili hapo bwana, nimepata kama ofa kwa watu wangu wa karibu. Wengi wananiambia akizidi sana mbili. Ila mimi nilikuwa nataka nimfanyie raundi moja tu, kwa sababu mimi sijui kucheka cheka bana.
Sapoti ikoje ya mashabiki zako, ya watu wako wa karibu mpaka sasa?
Support ni kubwa, yani tena kubwa sana yani, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mkolani. Umeona? Kwa hiyo kampani yangu ya Mkolani wote nadhani watajitokeza. Na siku hiyo nitaingia kwa mbwembwe sana uwanjani.
Kwa hapa jijini Mwanza ambao wanasapoti michezo hii wachache sana, wakiwa ni wazawa hapa. Tumeshuhudia ambaye anasapoti safari hii ni mtu wa nje, lakini safari pia iliyopita alisapoti mtu wa nje. Hii inaleta picha gani kwako wewe?
Hii hapa yani kiufupi mimi ningependa kama kutoa ushauri, kwa sababu vijana wa Mwanza tupo tunapenda ngumi. Yaani inapokuja mtu wa nje anakuja kuandaa pambano na watu wa nyumbani wapo, inakuwa cha kwanza ni kitu ni kama vile wametuzidi. Sasa kwa nini watuzidi tukiwa nyumbani? Yaani wakiwa kwao watuzidi, wakiwa kwetu watuzidi. Umeona? Kwa mimi ningependa kuomba ni wale wanaovutiwa na mchezo wa ngumi wangeji invest tu kuwekeza katika upande wa ngumi. Mfano kama naweza nikamzungumzia labda Mafia Boxing. Yule pale yani kaandaa crew yake na mabondia wake, anawatrain yeye, anawazingatia kila kitu. Sasa sisi huku watu wako nyuma sana yani. Cha kwanza hatuna hata bondia anayewakilisha Mwanza. Kwa sababu gani? Wapiganaji wapo, lakini sema Uswahili unakuwa mwingi. Umeona? Na hiyo unakuta upande wa makocha sometimes wanachangia. Umeona? Unakuta kitu kinapangwa lakini hakiendi inavyotakiwa. Lakini tukisimama kwenye ukweli hata sisi Mwanza mabondia wapo. Umeona? Mfano kama labda Morogoro anawakilisha tu Kiduku na Mandonga yule. Umeona? Ukiangalia Tanga kina Mwakinyo kina nani? Kwa nini sisi Mwanza tuwe nyuma? Umeona? Wakati mafaita wapo. Vijana wa kupigana tupo, sio mpaka waanze kututafuta. Yaani sisi wenyewe tunakutafuta kama tulivyomtafuta huyu mama. Mimi mwenyewe nilimfuata, tukakaa tukafanya organization, akaona ni kweli, akaandaa. Umeona? Kwa na watu wajitokeze siku ya tarehe 4 mwezi wa 5, waje washuhudie kile kitakachotokea pale. Umeona? Pia wangefanya kufanya kama vile wanawafanyia watoto wao. Umeona? Kwa sababu huyu hapa ana watoto hapa kwetu. Umeona? Kaamua kufanya kama ni nini, ni generation inaokua inapenda nini? Inapenda ngumi. Kwa hiyo kaamua naye kuandaa pambano ni kama kutu inspire sisi wa Tanzania. Umeona? So mpaka mtu wa nje kisa kwa boxing imeenda mbele, mpaka wanakuja nyumbani kutu inspire, wakati na sisi tukisema tufanye tunaweza. Umeona? Kwa nini sasa mpaka tuoneshwe kwamba tufanye hivi? Umeona? Kwa hiyo sio lazima mpaka tupate msukumo kutoka kwa watu wa kigeni. Hata sisi wenyewe tukiamua kufanya tunafanya tu. Umeona?
Boxing ulikuwa ni mchezo ambao upo kwenye msimu, unakuja unakuwa wa moto halafu unapoa, unakuja tena unakuwa wa moto unapoa. Unadhani shida iko wapi?
Yaani hapo shida sio kwa wapiganaji au mabondia wote. Shida ipo kwa wale waandaaji na tathnia ya ngumi. Yaani wale pale wakikaa street, sidhani kama kuna bondia ataka kwa kupindisha pindisha. Umeona? Wale pale ndo kila kitu.
Wanatutegemea, tunawategemea. Sasa tegemezi kubwa la bondia ni wale waandaaji. Sasa waandaaji wanapokuwa hafifu, hawaandai, figisu figisu zinakuwa nyingi. Mimi nafanya mazoezi kujiweka fit ili kwa sababu nipate mechi nicheze. Sasa unakuta zile mechi zikija kutoka labda buti. Mfano kama naonaga tuma, kuna mabondia wengine wanacheza ngumi lakini hawachezi kama ngumi ambavyo inatakiwa, wanacheza vurugu yani. Yaani wameenda pro lakini hawachezi kipro, wanacheza kiamacha, umeona? Kwa nadhani hapo kwa muda mwingine kama inawavunja watu hivi, lakini wajaribu kuchunguza basi hata kwa ukanda wa Mwanza huko mabondia wapo wazuri.
Lakini umesema tatizo lipo kwa waandaaji wenyewe wa mchezo huu, lakini tumekuwa tukishuhudia bondia kama Mwakinyo mara kadha wa kadhalika amekuwa akisitisha mapambano kwa sababu ambazo huenda sio za mashiko sana. Amekuwa akisitisha kwamba pambano hili siku ya mechi inakaribia haonekani, ama anasema amepata dharura. Huoni kwamba mabondia ndio chanzo cha haya kutokea?
Hapana, sidhani kama ni kweli, kwa sababu bondia unapompa taarifa bwana, mwezi fulani una buti ya kucheza nao ni fulani. Umeona? Game ile ya Mwakinyo aliyoahirisha ile ni kwa sababu alimbadilisha mpinzani. Hata bondia yote yule akibadilishwa mpinzani lazima upinge kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho hujatarajia. Wewe umejiandaa kwa sababu ya mtu fulani, afu unabadilishiwa mtu fulani. Kwa ile pale inakutoa kimchezo. Kwa hiyo nina haki kama mimi mchezaji kufanya kugoma, bwana, mechi hii sichezi kwa sababu kwa nini wanibadilishie bondia? Ni heri ile wakarusha siku, bwana, mechi imeahirishwa siku hii hapa kwa sababu bondia fulani ana emergency ya 1 2 3. Siku zipo zitafika tu siku mechi itachezwa, lakini sio kumbadilishia bondia nini mechi.
Ilikuwaje hadi wewe ukaona mimi nastahili kucheza mchezo huu? Historia yako iko vipi?
Mimi mpaka kuniinspire kucheza ngumi, cha kwanza mimi ni mgomvi. Shuleni, nyumbani nilikuwa ni mgomvi sana. Yaani hata tukipishana barabarani, barabara lote la kwangu. Kwa nikaona haina, kuna mtu alinishauri kama mzee fulani, akaniambia wewe haipendezi mtaani ukawa mbabe mbabe, ni heri ukajikita kwa wenzio wacheza ngumi, mkabondana huko wote ambao mnajua, kuliko ni kupigana na mtu ambaye hana interest na ngumi. Umeona, itakupeleka kubaya. Kwa bora ukajiinvest tu kwenye kucheza nini? Ngumi. Kwa hiyo mimi sijalazimishwa na mtu wala kushauriwa na mtu. Yaani ni kitu ambacho mwenyewe ninapenda yani. Yaani boxing naipenda. Yaani naipenda sana. Yaani hata nikilala kila siku nawaza mimi boxing.
Sawa, ukiwaangalia wale top kwenye boxing, wewe yupi anakushawishi zaidi, unatamani uwe ama uvuke level ambazo zipo ama amefikia yeye?
Mimi bwana naweza nikasema kwenye boxing watu mimi nawakubali wapo wengi sana, lakini Mwakinyo ni mmoja wao kwa sababu ni bondia ambaye anajielewa. Anaelewa mguu nanili mchezo wa boxing ni mchezo wa hatari. Kwa napoenda kucheza mechi unanipa hela ya chini kwanza unakuwa umenishusha hadhi, kwa sababu ile pale nikicheza nikipata hata hitilafu kwenye mwili wangu hiyo inakuwa ni injury ya milele. Umeona? Kwa hiyo mzingatie boxer kwa kitu kile ambacho kitamridhisha nafsi yake na kucheza kwa moyo wote kama mchezo. Yaani kajiajiri anacheza mchezo wa hatari. Umeona? Lakini sio anacheza mchezo wa hatari alafu kipato anachokipata kidogo, unakuta na familia labda wazazi, watoto anasomesha, bado afanye mazoezi nini. Sasa anaenda kucheza mechi kajiandaa na mazoezi, muda mwingine anakula ugali dagaa. Afu unakuja kumpa labda hela ambayo ya chini na kwa inatunyongonyesha sana kiufupi.
Sawa sawa. Mabondia wengine tumekuwa tukiwaona wakija na slogan ama misemo yao. Wewe msemo wako ama slogan yako ni ipi kuelekea mechi ya tarehe 4 mwezi wa 5 pale Bambino jijini Mwanza?
Mimi bwana, mimi nadhani Igo namjua. Mnyama Igo namjua kazi yake. Yeye ni mtu wa kukwarua vitu tu. Umeona? Kwa hiyo mimi game ya mwisho nimecheza hapa hapa Mwanza, aliandaa Angeli na Mabula. Kwa hiyo game ile pale kama nilivyojiita Igo nilibeba jino la mtu. Kwa hiyo game hii hapa bwana, sijui kitakachotokea, lakini kitakuwa ni kitu cha hatari tu, kwa sababu mimi najua kupigana, sio kucheza cheza, najua kupigana. Yeah.
Unamchakaza mtu kweli kweli.
Boxing ni kumchakaza mtu. Yaani nitakiwa ufurahishe watu uliowaalika kwamba njoni mnione nina game. Nitakiwa upige mtu kweli kama wanavyohitaji mashabiki. Mfano labda tunavobeti kwenye mpira, labda mimi nataka Simba labda ashinde 3. Kwa hiyo na mimi mashabiki zangu wameniambia bwana, raundi ya kwanza mlelee kidogo, tufurahie furahie kidogo, ila raundi ya pili ya tatu hizo raundi asizivuki.
Kwa hiyo wao wenyewe walivyoniambia akizivuka raundi hizo tatu ananyanyuka anaondoka. Kwa hiyo nitakuwa nimewaangusha. Kwa hiyo siwezi kuangusha mashabiki zangu.
Sawa sawa, sema na shabiki yako kupitia VOT Media.
Mi bwana, shabiki wote unayemkubali Alex Eagle Boxer. Mi bwana, ngumi sijaanzia Mwanza, ngumi nimeanzia Morogoro, Ifakara huko. Umeona? Kwa hiyo tarajia kuja kumuona bondia mkali, sio mbondia tu wa ajabu ajabu. Yaani nakuahidi, yani nitaumiza mtu kiufupi tu. Kwa hiyo karibu sana.
Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii bwana, labda WhatsApp tu naweza nikatoa hata namba yangu, lakini kusema labda nina Insta na TikTok na nini, bado vitu hivyo sijafanya kwa sababu bado nipo underground. Yeah.
Sawa, unaweza ukatoa kwa yoyote ambaye anaweza kukusapoti kitu chochote kuelekea hilo pambano la tarehe 4 mwezi wa 5, anaweza akafanya hivyo.
Yeah, akitaka mtu kunisa, yani mimi nikipata mtu labda wa kunishika mkono kama Maxfit Gym ilivyonishika mkono, tunaweza tukafanya kitu kikubwa kwa upande wa Mwanza, kwa sababu kwanza mimi watoto wa Dar siwakubali, watoto wa laini laini tu, umeona. Mimi mtu nimekulia ugali masangala masato, anakujaje kunipiga mtu wa Dar es Salaam mimi? Kwanza tu labda naomba yani hizi nitakachokizungumza hapa watu wa Dar kiwafikie. Yani ikitokea siku moja nikapata bahati ya kucheza mimi kwenye pro, haki ya Mungu na hakikisha yani nitawafanyia kitu kibaya sana watu wa Dar. Yani hili ni tangazo ninawapa. Kuna mtoto yupo Mwanza huko anaitwa Alex Eagle, anawaahidi yani bondia yote anayejua yupo kwenye uzito wa kilo 60. Yani kaisha. Hivyo.
Sawa, umesema utatuachia mawasiliano.
Ya, namba yangu ukitaka kunipata ni 07 64 57 22 67. Hiyo ukinipigia unanipata muda wote.
Sawa, naam, asante sana mtazamaji kuungana nasi. Tulikuwa kwenye exclusive interview na moja ya bondia mkubwa ama chipukizi pia ambaye anakwenda kukichapa tarehe 4 mwezi wa 5 pale Bambino. Usikose kwenda pale, tutakuwekea pia baadhi ya posta zao ama mabango. Ukihitaji mawasiliano utachukua hapo ili kwenda kumsapoti mtu wetu wa nyumbani hapa Mwanza kwa la ugali na sangala. Asante na bye bye kwa sasa.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.